Zao. Ndugu zangu, katika masomo yetu siku ya leo, hasa somo la Injili, tunasikia Yesu anatufundisha jambo leo. Anatuambia ndugu zangu ni akina nani? Anatoa majibu, ni wale wanaolisikia neno lake na kulitenda. Na si kwamba aliwachukia ndugu zake, manake watu walimwambia mama yako na ndugu zako wapo nje wanakusubiri. Akasema ndugu zangu na familia yangu ni wakina nani? Ni wale wanaomsikiliza. Wapendwa, Kristo ana jambo na kutufundisha siku ya leo. Ni katika familia zetu, je, kuna masikilizano? Katika mazingira tunayoishi tunasikilizana? Pale kwenye familia yako kuna masikilizano ya kutosha? Pale unapofanya biashara yako, kazi zako, katika jumuiya yako kuna masikilizano? Binadamu wa leo amekuwa na mambo mengi katika akili, hata ule muda wa kusikilizana na kutiana moyo unakuwa unapotea. Niwaombe wapendwa, hebu tujifunze jambo hili la thamani ya familia katika mazingira na uhusiano wetu wa kindugu. Leo hii mabishano mengi na mafarakano mengi ndani ya familia yanatokana jambo moja tu la ubinafsi na kutokusikiliza wengine. Wapo ndugu kama aina tatu hivi, wako aina aina nyingi, lakini leo nataka niwasie ndugu aina tatu. Wapo ndugu lawama, wako ndugu visasi, wako ndugu wagomvi. Hebu tuangalie katika mazingira yetu, upo wewe ni mwanandugu, mwanafamilia wa namna gani? Hebu tutafute hiyo nguvu ya kusikilizana katika familia. Watu kwenye familia zao hawazungumzi. Kuna mambo ambayo yanahitaji mazungumzo. Familia inapotuunganisha inaendelea kutawanyika pia, huo upendo unaendelea kutawanyika pia kwa nje. Tumbuke jambo moja kwamba familia ni shule ya imani na maadili. Kwa hiyo mababa maaskofu ule mwaka wa familia walitukumbusha, wakatuambia imani inaanza kwenye familia, maadili yanaanza kwenye familia. Kwa tukumbuke jambo hilo moja la kusikizana, lakini tusisitize juu ya familia ni shule ya imani na maadili. Tuombe Mwenyezi Mungu azimarishe familia zetu. Na mimi na wewe kama ndo tumekuwa pilipili kwenye familia, hebu tufanye mabadiliko. Moyo wa msamaha, moyo wa kusikilizana ulete tija zaidi. Lakini pia kuna wale ambao wanapenda wao tu. Kama kuna ambao wanapenda wana tabia za kupendwa wao tu ndio wasikilizwe, nao pia wanahitaji kufanya marekebisho katika maisha yao. Lakini nawapongeza familia ambazo zinasimama vizuri, wanasikilizana, wanakaa pamoja, wanasaidiana, wananyanyuana. Mungu aendelee kuzibariki familia hizo, na kama we ni mmojawapo, endeleza tunu hizo njema za familia ili uendelee kuwa shule bora ya watu wengine kujifunza katika dunia hii. Tukiri dhambi zetu tupate.